Nataka tuende kwenye wewe ni mzazi mlezi wa ligi daraja la kwanza huku chini maeneo yako sana kujidai. Tunataka tupate ufundi hapa. Ligi daraja la kwanza na yenyewe imerudi kama ambavyo imerudi VPL na inaelekea kwenye ukingo. Na tunajua saizi ligi daraja la kwanza ndio watu huwaga wanaigeukia. Hapa ndo kunakuwa kuna skendo ya kuuza mechi na kununua mechi. Hapa ndo kuna mambo ya kupanga matokeo na vitu vingine. Tunaona Gwambina akiwa katika ubora wa hali ya juu sana, tunaona Polisi, nani, tunaona Dodoma FC wakiwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Nataka utuelezee kwa ligi daraja la kwanza, kwa wewe, kwa utaalamu na uzoefu wako, unaona nini ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye ligi daraja la kwanza?
Kwanza niseme hii ni ligi daraja la kwanza ambayo imekuwa ni nzuri sana kuliko ya misimu mitatu nyuma. Kwa sisi ambao tuko ligi daraja la kwanza au msimu wa 4 tangu nimejiingiza rasmi kwenye ligi daraja la kwanza, tulipambana pambana, we msimu wa kwanza hatukueleweka. So hatukueleweka tu na watu, hata kwenye sehemu zetu za kazi tulikuwa hatueleweki kuzungumza ligi daraja la kwanza. Vipi umekosa cha kufanya? Msimu wa pili ile tukapambana pambana, ule msimu aliopanda Coastal na KMC, kidogo ikaanza kuleta mantiki kutokana na mambo yalikuwa yakijitokeza kwenye michezo. Sasa msimu wa mwaka jana, yes, wengine mpaka tukapata platform, mpaka tukapewa na vipindi vya kufanya kwa ajili ya ligi daraja la kwanza ambapo tunavifanya hapa kila Jumatatu, kinaitwa dakika 90. Tumepewa segment ya nusu saa nzima kwa ajili ya ligi daraja la kwanza peke yake, ambao ndo msimu aliopanda Namungo na Polisi Tanzania. Kwa msimu huu sasa macho yamezidi kuwa makubwa. Media zote zinaongea ligi daraja la kwanza, zinataja matokeo, watu wanakwenda uwanjani wanapiga picha, clip zinasambaza ligi daraja la kwanza. Kwa ligi daraja la kwanza sasa inazungumzwa na media zote, ambao lilikuwa kwanza ndio lengo langu mimi. Yaani lengo langu mimi, haiwezekani mtu ambaye akishinda huko anakwenda Premier League afu hiyo ligi haizungumzwi. Si sawa. Yaani na ikizungumzwa ilikuwa miaka ile inazungumzwa kwa mabaya. Kuna mtu karukiwa teke la shingo, kuna timu haijaenda uwanjani. Yaani ni negative tu. Kuna mwamuzi kakimbizwa mpaka nje ya uwanja. Yaani matukio mengine yote hayataji. Yaani kama hakuna tukio baya limetokea, usikie habari ya ligi daraja la kwanza kama ipo. Likitokea baya ndo unasikia kwamba Nchimbi kachukua mpira kafunga na mkono likaitwa goli, Maji Maji wanapanda. Yaani hizo ndo zinazungumzwa. Lakini kwamba michezo mingine zaidi ya 10 na huko nyuma ilikuwaje, hamna mtu anajua. Maji Maji walipanda kwa goli la mkono. Ilikuwaje tangu mwanzo, hakuna mtu anafahamu. Kwa hiyo nikaona hapana, wacha niingie huku, huenda nisieleweke, lakini iko siku watu watafahamu nini kitafanyika. Kwa hiyo nikapambana pambana na nikakutana na watu kumbe walikuwa wanapenda, lakini walikuwa hawajui waanzie wapi. Kwa hiyo tumeungana na watu baadhi na nini, nashukuru shirikisho halijaniandikia barua au kuniandikia waraka rasmi kwamba wananitambua, lakini nikikutana na viongozi wa shirikisho wananiambia kazi nzuri. Sasa mtu akishakwambia kazi nzuri, maana yake anatambua kwamba kuna kitu unafanya. Bodi ya ligi kipindi kile iliyopita mtambua. Hii mpya bado sijakutana nayo, lakini najua wanafahamu mchango wangu kwa sababu nilipendekeza mimi, nilikutana na kiongozi mkubwa wa shirikisho, nikamweleza dhamira yangu kwamba msimu huu iwe itakavyokuwa lazima tupate bingwa wa ligi daraja la kwanza. Haiwezekani kuwa kuna ligi alafu hakuna bingwa wake. Hiyo ligi duniani haipo. Lazima tuwe na bingwa wa ligi daraja la kwanza kwa msimu huu, kwa sababu bado hamjapitisha hiyo kanuni. Mimi nitazungumza na timu na nini, na kuna baadhi ya timu nilishazungumza nao. Unajua tena Gwambina niliona kabisa wana uelekeo, Dodoma IF niliona wao wana uelekeo mmoja wapo. Kwa mshindi wa kundi A na kundi B wacheze, tupate bingwa, yani tujue ligi daraja la kwanza msimu uliopita bingwa alikuwa fulani.
Sio lopanda ni fulani.
Yeah. Lazima ligi iwe na bingwa. Hamnaga ligi ambayo haina bingwa. Haijawahi kutokea. Itakuwa ni kama lazima bingwa awepo.
Kwa sababu hata kwa Uingereza tunaona kuna bingwa. Kwa Aston Villa baadhi ya
Kwa nikapendekeza na nilipendekeza kwamba pengine tuandae na tuzo na nini na nini. Kwa niliweka kama mapendekezo nikisubiri niandike kama proposal rasmi sasa official. Wakati tuko kwenye janga la corona, kwa hiyo ile issue ikawa imesinzia mpaka hapo ambapo ligi tena. Sasa tulipokuja kutangaziwa ratiba ya ligi, sio bodi ya ligi akatangaza kwamba tutakuwa na mechi ya kutafuta bingwa ligi daraja la kwanza. Mimi nikasema well and good, kwamba nilichokisema kimefanywa kazi, kwamba nilimueleza ule kiongozi wa shirikisho kalifikisha kwenye bodi na bodi wamekubali na wameamua kuanza msimu huu wao wenyewe. Kwa mimi kwa kweli nilifurahi sana. Japo sijaitwa sijaelezwa chochote, lakini moyoni nilisikia amani. Kuna sehemu nilikuwa nakaa naangalia ile press, nilifurahi mpaka watu wakaniambia unafurahi nini? Nikamwambia kuna kitu kimefanyika hivi, nikawaeleza kama ambavyo nakueleza. Kwa kweli nilifurahi na ni vizuri. Kwa hiyo angalau sasa ligi inarudi. Lakini sasa ligi imefikia patamu.
hapo sasa.
Ligi imefikia patamu kwa sababu kuna vita tatu.
Vita ya kwanza
Vita ya kwanza ni ya kupanda.
ambayo
Kwa upande wa kundi A, Dodoma, Ihefu na Majimaji. Mtu yote anaweza kapanda.
Points zikoje?
Pointi kwa Dodoma na Ihefu wote wana 39 39.
Michezo imebaki.
Imebaki michezo minne kwa kila timu.
Kwa hiyo yote anaweza
Majimaji wana 34. Lakini michezo minne ni pointi 12.
4
Na lolote linaweza likatokea. Katika hiyo michezo iliyobaki ya Majimaji, mmoja ni dhidi ya Dodoma na yeye Majimaji akiwa nyumbani. Umeelewa? Songea. Kwa hiyo unaona kwamba lolote linaweza likatokea. Ihefu ana michezo miwili away, ana michezo miwili nyumbani. Kwa hiyo tena away yenyewe ya Dar es Salaam, nadhani ana mechi huko Dar es Salaam, alafu ana mechi nyingine kule. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni ligi daraja la kwanza kwa kundi A bado kwenye kupanda. Lakini vita ya pili ni ya kushuka daraja.
vita ya pili.
Kama ilivyo kwenye ligi kuu na kwenye ligi daraja la kwanza, timu 4 za chini katika timu 12, 4 zinashuka direct kwa kila kundi moja kwa moja.
Kwa kila kundi au nne, timu nne zinakwenda daraja la pili
Kwa hiyo unachukua nafasi ya 12, ya 11, ya 10 na ya 9.
moja kwa moja bila
Moja kwa moja. Alafu unashika nafasi ya 7 na ya 8 wanacheza playoff wa daraja la pili kule.
na wala daraja la pili kubaki ligi kuu ama na kubaki daraja la kwanza ama wao kurudi ligi kuu,
Daraja la kwanza au waende kule kuungana na wenzao wanne walioshuka. Kwa maana hiyo ambaye yuko salama ni kuanzia namba 1 mpaka namba 6.
basi
Kwa hiyo nusu ya kundi ndio zitakuwa salama, kwa maana 1 mpaka 6. Nusu ya kundi 7 mpaka 12 huku ni hatarishi.
ni hatarishi.
Alafu mechi zimebaki 4. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba utamu umekuwa kwa sigeni. Kwa hiyo kuna hiyo vita. Lakini kwenye kundi B kidogo maji yameanza kujitenga na mafuta.
Unamaanisha nini?
Yani maji maji mafuta mafuta, kwamba mtu anayeongoza kundi kwa maana Gwambina, anayemfuata kwa maana Geita Gold wamepishana alama 10.
Gwambina pointi 40,
Geita alama 30.
alama 30.
Kwa hiyo ni gap kubwa sana, ni gap kubwa sana.
Na michezo imebaki kama ile ile.
Michezo imebaki minne. Sasa kwa sababu minne ni point 12, ndio maana Gwambina bado hajatangazwa kwamba amepanda. Na Jumamosi hii anacheza Isamuyo na Transit Camp.
Inamaanisha Jumamosi ya leo ndio Gwambina anacheza na Ihefu. Kwa hiyo endapo kama akipata matokeo moja kwa moja anapanda
Yeye anapanda moja kwa moja. Au akitoka sare ule mwingine akadraw naye ameondoka.
Hizo ni vita mbili. Vita ya tatu.
Na vita sasa, ili kundi B vita inabaki kwa playoff. Yaani kuna timu mpaka nafasi ya 7 inaweza ikacheza playoff. Kwa sababu mtu ana 27, 26, 25, 25, 25 kama watatu.
Mpaka nafasi ya 7. Maana yake hao ndio kuna Transcamp wanaingia hapo na wengine.
Mpaka Transcamp anaingia. Nakumbuka katika kundi hili kama ningefanikiwa kufanya ile event ambayo nilikuwa nimefikiria kabla ya bodi kuamua kufanya, katika watu ambao ningewapa zawadi kocha bora angekuwa ni Steven Matata wa Transit Camp.
Ndio. Kwa nini? Nini?
Amepewa timu iko nafasi ya 11 kati ya timu 12.
11 kutoka 12.
Yeye na Green Warriors kwa kipindi kile walikuwa wamepishana pointi 1. Yaani anaoshika mkia na yeye wamepishana pointi 1.
Lakini leo hii
Ameshinda michezo mitano mfululizo mpaka nafasi ya ambayo kwa sasa.
karibia 25 sasa.
Kwa yani amepata alama 15 za mara moja, vup, amepanda juu.
Kiasi kwamba anaweza kucheza playoff.
Kiasi kwamba katika hii michezo minne anaweza akacheza playoff kutoka kwenye kushuka daraja direct. Kwa unaweza kuona kwamba na hakuna timu yoyote ya ligi kuu au ligi daraja la kwanza iliyocheza michezo mingi ya kirafiki na mizuri kama Transcamp, hamna.
Cheza na Azam, Simba, Yanga na KMC, cheza tena na Simba, tano tafu kabisa.
Wamecheza na Azam, wamecheza na Simba, wamecheza na Yanga, wakacheza tena, wamecheza na KMC, wakacheza tena na Simba. Wamecheza mechi 5 tatu.
Lengo lao ni kupata nafasi ya playoff.
Wana playoff.
Tayari wana vibe ya kushinda mitano mfululizo.
Sasa umecheza mechi 5 ngumu, alafu sasa ndo unakutana na mtu wa daraja lako.
Unaweza kaua.
Kwa hiyo hapo Gwambina aidha anaweza akapanda Isamuyo au akalazimika kusubiri kwenye mchezo mwingine ndo apande. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mchezo ni mgumu kiasi gani, kwa sababu Gwambina wenyewe wanataka kumaliza mapema hii biashara ili wa relax hizo mechi tatu zitakazobaki. Lakini Trust Camp wanataka kucheza playoff, na ndo maana unaona hawana harakati nyingi, wamecheza asubuhi, wanacheza na baadaye, yani hivyo.
Wanataka kushinda mechi zote.
Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu ngumu na mechi nzuri kwa weekend hii ni hiyo Gwambina na Trust Camp.
Gwambina na Trust Camp ambayo mechi hii ipo mjini kabisa.
Naam.
Msimu jana jina la Lusajo lilikuwa kubwa sana. Alifunga goli 10 kama kumbukumbu zangu hazijapotea kwenye ligi daraja la kwanza. Na amerudi kwenye VPL ana idadi ya magoli yanayoanzia namba hiyo hiyo. Kwa ligi daraja la kwanza msimu unamwona nani?
Unajua kwanza Lusajo pengine watu hawajamuelewa sana Lusajo. Lusajo alikuwa goal getter tangu yuko Yanga wakati anasubiri majibu yake ya chuo.
Unajua Lusajo ni mmoja kati ya wachezaji wachache waliosoma chuo kikuu. Lazima tumpe sifa yake. Kwa wakati yuko Yanga anasubiri majibu yake, katika muda alikuwa akicheza alikuwa anafunga magoli, kila mtu anasema huyu, sasa kipindi kile mdogo anasema huyu mtoto atakuwa mfungaji mzuri. Lakini baadaye kutokana na kuwa busy na masomo na nini akaamua kuacha mpira akaenda zake chuo cha ushirika Moshi kusoma. Naona akasoma akamaliza Lusajo, ndio huyo kaibukia Namungo. Na kwa unaona kwamba tangu mapema alikuwa ameshaonyesha kwamba ni mchezaji wa namna gani. Na hata walikuwa wanafukuzana naye, nadhani na sasa hivi pia wanafukuzana kwa sababu Namungo ndo alikuwa anaongoza kwa ufungaji wa magoli ligi daraja la kwanza, mtu wa kwanza na wa pili. Maana wa kwanza alikuwa ni yeye, anafuatiwa na Kikoti.
Hata sasa hivi hivyo hivyo
Ukienda kwenye timu yao kidogo ni nadhani Bigirimana nadhani ndo amempiku Kikoti kwa idadi ya magoli.
base. Lakini pia majukumu ya Kikoti kwa msimu huu tofauti na msimu
Lakini pia tumeona mchango wa Kikoti kwenye kuwapa hao watu wafungaji.
kabisa,
Yaani nusu ya magoli ya hao wawili Bigirimana na Lusajo mengi yametengenezwa na Kikoti.
atengeneza yeye
Umeona? Kwa hiyo watu wa Ruangwa hawakosei kumuita mtakatifu, na wanamuita Mtakatifu Luka. Kwa ni wachezaji ambao walikuwa wameonyesha potential tangu akiwa ligi daraja la kwanza, lakini ni wachezaji ambao pengine sababu labda ya elimu. Yaani wenyewe hawakutaka kutafuta timu za ligi kuu. Walitafuta timu zenye malengo. Kwamba hawa Namungo wako ligi daraja la kwanza, lakini malengo yao ni kucheza Premier League, wanajenga uwanja. Yaani unaona kabisa hii timu ina vision. Mpira sasa unaanza kusambaa kutoka makao makuu ya mkoa kwenda wilayani. Kwa hiyo vile vipaji ambavyo vilikuwa hatuvioni sasa tutaviona na vitaisaidia taifa letu la Tanzania. Mimi nishukuru kwa kweli kwa sababu sio media nyingi sana ambazo huwa zinaongelea timu za madaraja ya chini na kufuatilia ligi hizi ndogo ndogo na timu hizi ndogo ndogo, maana media nyingi zimebaki Simba, Yanga na Azam. Kwa hiyo mnapofanya hivi kwa kweli Bona TV mnafanya kitu kizuri sana, na mimi kwa kweli nitatoa ushirikiano mkubwa sana kwenu kwa chochote kile ambacho tunaweza tukashare na kufahamishana ratiba, misimamo ya ligi.